Wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ambapo sasa ni kipengele cha Jahara sehemu ya kwanza. Utakuwa nami mtangazaji wako Ziada Omari, na hapa studio sipo peke yangu, nipo na wageni ambao wanatokea kwenye taasisi ya Tanzania Heritage Initiative, ambapo ni mpango wa urithi Tanzania, na wageni hawa wanatokea taasisi mbili tofauti, na mgeni wa kwanza jina lake anaitwa Nixon Mahenge na mgeni wa pili jina lake anaitwa Victoria Chilago. Unaweza kutufuatilia na kujua nini tunaongelea, na mada tunaongelea kwa hii siku ya leo ni wiki ya utalii duniani, ambapo ukitufuatilia utaweza kujua mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya utalii kwa Tanzania kwa ujumla. Wageni, karibuni sana kwenye studio za Mlimani TV.
Naam, asante sana.
Mnaweza kujitambulisha mmoja mmoja kwa ambaye hawafahamu mtazamaji, na unatokea katika taasisi gani?
Asante sana madam. Mimi kwa majina ninaitwa Victoria Gilago Bate kutoka Magofu ya Kale Kunduchi, ambayo yako chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, inayosimamiwa na Taasisi ya Uhifadhi wa Wanyamapori, kwa ufupi inaitwa TAWA.
Vipi hiyo taasisi yenu kwamba huwa mnatoa elimu kupitia njia gani, labda kuhusiana na watu hawaelewi maana ya utalii, wengi wao hawaelewi na hawajui?
Aha, ni kweli katika utoaji wa elimu sisi tunatumia zaidi shule wanafunzi na tunawatembelea, tunashirikiana na wananchi katika kuelimisha habari ya magofu ya kale Kunduchi. Na pale Kunduchi, magofu ya kale Kunduchi ni eneo katika eneo la Dar es Salaam ambapo limesheheni vivutio mbalimbali. Kwanza iko karibu na fukwe ya bahari ya Hindi. Halafu ni eneo lenye msitu wa ekari 25 ndani ya jiji la Dar es Salaam, yenye wanyama wadogo wadogo na ndege pamoja na miti ya uoto wa asili. Na kwa hiyo pale kuna utalii wa kiutamaduni na utalii wa asili ambao ni uoto wa asili. Tuna miti ya matunda pia pale.
Aha. Kwa hiyo labda kama mimi nataka kuja kutembelea hilo eneo na hamjanikuta shule, vipi utaratibu ukoje wa kuingia pale?
Utaratibu wa kuingia pale unapofika kwa watu wa Afrika Mashariki, nchi zote sita za Afrika Mashariki, kiingilio cha mtu mzima ni shilingi 2000 na wanafunzi ni shilingi 1000. Chini ya miaka 5 ni bure. Lakini kwa siku ya utalii duniani ambayo maadhimisho hayo yatafanywa na taasisi ya TAHI kwa usafi wa fukwe ya kituo kile cha magofu ya kale Kunduchi tarehe 25 mwezi Septemba, ambapo ni siku ya Jumamosi, tumetoa ofa ya kukaribisha wageni wote waingie bure siku hiyo, isipokuwa atalipia chakula cha nyama choma ya pori ambayo itakuwa imeandaliwa hapo. Watu wamezoea kwenda kula nyama pori pande, lakini sasa nyama pori pia inapatikana Kunduchi. Karibuni sana Kunduchi.
Sawa,
Kutakuwa na michezo mbalimbali pia.
kabla ya siku hiyo ya maadhimisho, siku za hapo nyuma, labda mtu akiingia kule kuna taratibu gani?
Ya siku za hapo nyuma kuingia pale, utaratibu wageni wote tunawapokea wa nje na wa ndani. Wageni wa ndani wa Afrika Mashariki ndio nimekuambia ni 2000, wanafunzi ni 1000, chini ya miaka 5 ni 0, yani hawalipi. Lakini kwa watu wa nje tunalipisha shilingi 10,000 kwa watu wazima na wanafunzi shilingi 5,000. Lakini kuna wale watu wa nje wanaofanya kazi nchini wanaruhusa au permit, work permit, wale ni 5,000 na wanafunzi wao ni 2,500. Lakini pale pia tunatoa huduma ya camping au mapumziko, ambapo kwa watu wa nje ni shilingi 15,000, 20,000 kwa mtu mzima, wanafunzi 15,000, na kwa watu wa East Africa 7,500 kwa mtu mzima, mwanafunzi 2,500.
Okay, turudi kwako mgeni Nixon Mahenge, na watazamaji wanatamani kujua kwamba umetokea taasisi gani, unajishughulisha na nini.
Naam.
Tukianza moja kwa moja kwamba watu wengi hawajui nini maana ya utalii. Kwa mtu ambaye afahamu, wewe katika taasisi yenu unaweza ukamjuza.
Naam. Kwanza kama ulivyonitambulisha, mimi naitwa Nixon Mahenge, natoka taasisi inayojulikana kama Tanzania Heritage Initiative, ambayo lengo lake kubwa ni kutoa elimu, elimu ya uhifadhi wa mali kale, elimu ya uhifadhi na uendelezaji wa utamaduni, elimu ya uhifadhi na utunzaji wa mazingira.
na tafiti mbalimbali. Na vitu vyote hivi vinafanyika kwa sababu tunasema bila tafiti unakuwa hauna uwezo wa kusema kwamba no research no right to say. Kwa hiyo sisi tunafanya tafiti kwenye mazingira na kuona ni kwa jinsi gani. Lakini kwa vitu ambavyo tumevibaini ni kwamba elimu kwa umma juu ya umuhimu wa kuhifadhi na kutunza mali kale tulizonazo bado ni changamoto kwa Tanzania. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tukasema tunayo jukumu sisi kama vijana wa Tanzania, tunaweza tukatoa hiyo elimu ambayo sisi tumeipata na tukawashirikisha Watanzania wenzetu wakatambua kwamba haya tulionayo, hii utalii tulionao, labda hizi mali tulizonazo mali kale ni mali ambayo ni ya taifa, lakini pia ina mchango mkubwa katika kufanyaje, ina mchango mkubwa katika kuendeleza historia kwanza ya sisi jamii ambayo tunaishi kwenye mazingira yale, lakini pia inachangia kwa kiasi kikubwa katika sekta ya utalii. Na kuelekea siku hii ambayo maadhimisho ya siku ya utalii duniani hufanyika kila mwaka kila tarehe 27 Septemba. Lakini kutokana na hiyo siku itafika siku ya Jumatatu na ni siku ya kazi, sisi shirika letu tukaona ni vyema hii tuifanye weekend ambayo tukaiswitch kutoka tarehe 27 kusema tuifanye tarehe 25 ambayo itakuwa ni Jumamosi. Lengo ni nini? Lengo ni kutoa fursa kwa Watanzania wengi kuhudhuria siku hiyo, kujifunza nini umuhimu wa kuhifadhi magofu yale. Ukifika kwenye magofu ya Kunduchi utashangaa kwamba kuna vitu unaweza utavikuta pale ambavyo havipatikani duniani kote. Ndio historia ya kwanza. Lakini pili, kwa hapa Dar es Salaam au useme pwani ya Afrika Mashariki, Kunduchi ni kituo pekee ambacho kinaonesha ile tunasema East Africa au Coastal Civilization, ustaarabu wa pwani ya Afrika Mashariki. Pale kuna magofu, kuna makaburi ambayo yana umri kuanzia karne ya 15, zaidi ya miaka 1400 iliyopita. Lakini iko Dar es Salaam na watu hawajui. Ukimuuliza mtu anasema Kunduchi, mimi najua Kunduchi, Kunduchi Beach. Lakini ukimwambia kuna 1 2 3 anasema umenisurprise, sijui chochote. Kwa sisi kama vijana tunayo sababu ya kuambia umma. Na siku hiyo tumeandaa mahususi. Kwanza tunajua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla mheshimiwa amesema ni wakati sasa wa kutoa utalii wa fukwe na wenyewe kuingia kwenye circulation, kwenye mzunguko kama chanzo kikubwa cha nini cha tuseme kama vivutio kwa mkoa wa Dar es Salaam. Na kwa mataifa mengi duniani wanatumia fukwe kama vivutio vya utalii na wanapata fedha nyingi sana. Lakini kwa sisi Tanzania, hususan kwa jiji la Dar es Salaam, utashangaa mtalii akija anataka aende Ngorongoro, aende Kilimanjaro, hata anataka aende Zanzibar, lakini kumbe tuna vivutio kwa hapa Dar es Salaam tu. Tuna vivutio vingi tu. Kuna fukwe ambazo ukifika mwenyewe unaenjoy, lakini hatuzitumii kwa maslahi ya. Lakini pia kule Kunduchi kuna fukwe moja nzuri sana na ipo ndani ya magofu, inamilikiwa na hifadhi ya magofu ya Kunduchi. Kwa hiyo siku hiyo tukasema hii shughuli za kibinadamu ambazo zinazidi kuathiri, tukasema tuanze tukafanye usafi. Sisi tutaazimisha kwa kufanya usafi. Kwa hiyo tunawaalika Watanzania wote wenye moyo safi na wapenda nchi yao na wapenda maendeleo. Siku hiyo tuna activity mbalimbali, lakini activity kubwa na ambayo imebeba dhamira ya siku hiyo ni kufanya usafi wa fukwe.
Okay, umesema kwamba wapo Watanzania ambao hawajui kwamba kuna sehemu ya kutalii hapa Dar es Salaam. Vipi taasisi yenu inajulikana au ilianza mwaka gani mpaka Watanzania wengi hawafahamu kwamba kuna kituo cha utalii cha kuvutia ambao wanaweza wakaingia na wakajifunza vitu vingi?
Naam. Sisi taasisi yetu haina muda mrefu. Haina muda mrefu, imeanza mwaka 2019, lakini kazi rasmi tumeanza mwaka huu mwaka 2021 baada ya kupata usajili wa kudumu kutoka wizara husika. Na hii ilikuwa ni kama nilivyosema awali kwamba kwa changamoto ambazo tumekutana nazo. Mimi nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam na nimesoma mambo kale, archaeology and history. Lakini kwa uelewa nilioupata, field zetu sisi tunafanyia tuseme porini, kwa sababu sisi tunadili na masuala ya utafiti tu. Sasa changamoto ambayo tunapata kwa jamii, mkienda kufanya tafiti kule, tutahitaji tupate ushahidi. Ushahidi tunafanyaje? Tunafanya excavation. Kwa lazima tutachimba kwa ajili ya kupata zile ambazo ili tupate zile details. Na hizo ndio wanahistoria ndio wanakuja kuzitumia kuandikia matokeo haya. Cha ajabu, Kwenye jamii zile tulikuwa tunafukuzwa, asema watu wanatafuta madini. Ukimwambia kuhusu masuala ya archaeology, asema archaeology ndio nini? Mnatoka chuo kikuu cha Dar es Salaam mnakuja hapa kutafuta mawe. Kipindi hicho kuna site moja Karatu kule Arusha, tulikutana na site ambayo ina Stone Age tools. Lakini sasa baada ya kutoa elimu wakasema haya mawe ndio yanatoa chuo kikuu kuwaleta hapa? Hapana, mnatafuta madini. Lakini kwa sababu hawajui kwamba hivi vitu wanaangalia tu. Lakini tukaona kumbe kuna haja ya sisi vijana ambao tumepata hii elimu kuambia umma juu ya umuhimu wa hizi mali tulizonazo. Lakini pia kuzitoa katika udhanifu uliopo kwamba ni vitu tu havina maana na vingie katika uzalishaji. Ukienda Egypt kwa mfano, Misri ni haina vivutio kama tulivyo navyo sisi. Wale wana masuala ya archaeolojia, utakuta pale kuna zile piramidi za miaka, lakini wanapata fedha kupitia utalii wa archaeology. Lakini sisi huku mambo kale haichukuliwi kwa uzito huo. Tukasema tunayo haja sasa sisi kama shirika letu, ndio maana tukaamua tuanzishe shirika ambalo litakuwa ni daraja la kuifikia jamii. Na ndio maana tukio letu la kwanza kubwa ndio tukio la Kunduchi ambalo tunawaalika Watanzania wote kuhudhuria siku hiyo, tukafanye usafi ili tuweke jiji letu salama, lakini pia kwa afya ya akili. Naam.
Okay, umesema kwamba taasisi hii imeanza 2019 lakini rasmi imeanza mwaka huu 2021.
Naam.
Na Watanzania wengi wanajua kwamba siku ya kuadhimisha wiki ya utalii duniani ni tarehe 27, na nyinyi mmebadilisha kutokana kwamba Jumatatu ni siku ya kazi.
Naam.
Je, Watanzania watajuaje kwamba siku hiyo imebadilishwa na kuwa ni tarehe 25 ambayo ni siku ya weekend?
Okay. Niseme hivi ni kwamba yale ni maadhimisho ya kidunia, na tarehe ya ndio tukasema hii mwezi mzima ulikuwa ni mwezi wa utalii. Na ndio maana ukiangalia taarifa nyingi za Wizara ya Maliasili na Utalii, kuna maeneo mbalimbali walikuwa wanafanya haya matamasha ya utalii. Na sasa hivi kuna tamasha la utalii ambalo linaendelea Geita, utalii wa madini. Kwa hiyo na maanake huu ni mwezi mzima. Tafsiri yake tarehe 27 ndio kilele cha nini? Cha hiyo siku. Na kwa sababu itakuwa ni Jumatatu, sisi kama sisi tukaangalia nature ya Watanzania tulionao. Sio kama tumebadilisha siku kwamba sasa imefutwa ikaja tarehe 25, hapana. Ieleweke vizuri. Tumefanya tarehe 25 kwa sababu ni weekend, kutokana na nature ya watu tunaoishi nao. Ukimwambia Jumatatu mtu aache kwenda kwenye shughuli zake, aache kwenda kazini, yani utamaduni huu haupo. Ndio maana tunajaribu kutumia nguvu kubwa watu kuhamasisha kwamba kama matukio ya kitaifa kama haya lazima yani uwe na yani uwe mwenyewe uwe na kitu kutoka moyoni kwamba lazima nifanye kwa ajili ya nchi yangu. Lakini pia tukasema hii tutaisherekea kwa ajili ya kufanya usafi. Tufanye usafi wa fukwe. Zile fukwe zina machupa mengi, uchafu ni mwingi sana. Kwa hiyo tukasema pia tukiorganize siku ya weekend tutapata kidogo watu wengi ambao watusaidia pia katika kufanyaje, watapata elimu ya uhifadhi wa mazingira, watapata elimu ya magofu na umuhimu, ili mtu akifika pale aende akawe balozi. Naam.
Okay, tukirudi kwako Victoria Ilalo, kwamba nyie katika taasisi yenu elimu mnayoitoa inawafikiaje Watanzania kuhusiana na kituo na jinsi mnavyojishughulisha?
Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi kama kituo Magofu ya Kale Kunduchi tumetumia taarifa zetu za utangazaji wa kituo katika media mbalimbali. Tumewahi kutumia TBC, redio pamoja na TV vipindi zaidi ya 6. Lakini pia tumetumia TVE ambayo ni ya East Africa pia vipindi 2, kwa sababu hiyo ni redio ambayo kwanza inapendwa na vijana. Unavyojua tena fashion yote iko kule. Na kama Kunduchi ilivyo kilele cha ustaarabu wa Mswahili, watu wanataka wakija Kunduchi waone mavazi ya Uswahili, waone chakula ile orojo. Ukizungumza Kunduchi maana yake unazungumza na Makunduchi ya Zanzibar ambako ametoka Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Hivyo unapozungumza habari ya Kunduchi hauwezi kuiacha Makunduchi ya Zanzibar. Kwa hivyo sisi marashi ya Pemba ya Zanzibar yanatupata pale, watu wanafika pale kwa hali hiyo. Na ukifika Kunduchi sasa katika ule utalii wa kiutamaduni utakutana na hayo magofu. Kwanza ni magofu ya pekee Tofauti na magofu yote yaliyoko Afrika Mashariki, Kunduchi pekee ndio utakuta magofu yenye maandishi ya Kiarabu katika kuta za kaburi, inaitwa Arabic Inscription in Tombs Wall. Peke yake ndio yamebaki Kunduchi katika magofu, maeneo yote yenye magofu Afrika Mashariki. Tukizungumza Afrika Mashariki, maana yake nchi zile zote zenye hayo makaburi. Lakini Kunduchi pia tuna msikiti wa karne ya 15 ambao msikiti huo umebaki sasa hivi eneo la mbele na nguzo. Ulikuwa na nguzo 7, 2 zimedondoka zimebaki 5. Kwa watu wakifika pale msikiti ule, hata ukiangalia picha yake imekaa, yani ni kama vile umefika kule Egypt. Unapoangalia yale majenzi ya magofu ya kale Kunduchi, sababu kuna makaburi ambayo yamejengwa kama nyumba alafu yana milango miwili inayoelekea Kibra. Hayo ni makaburi maarufu kutoka nchi ya Iran na Iraq, na hayo yanaonyesha kwamba ile ni nyumba ya milele ya mtu. Kwa hiyo mlango mmoja ni wa kuingia, mmoja ni wa kutoka, na yanaangalia Kibra kama taratibu za dini ya Kiislamu. Lakini kuna makaburi yenye mapembe, yenye pillars, ambapo hayo yanatoka ukoo wa Albalawi. Hayo ni makaburi ya watu kutoka Oman, Waarabu kutoka Oman, lakini wengi wao wamepita kwenye biashara hiyo, wameanzia katika eneo la Morocco ndo wakafika hapa. Na ukiangalia sisi bahari ya Hindi ndio imekuwa njia ya rahisi watu kufika na kufanya hizi biashara. Kwa hiyo eneo la Kunduchi pia limepitiwa na watangulizi wa vikoloni, ambapo tunapozungumzia wale wapelelezi walipita pia pale. Burton alipita mwaka 1859 pale Kunduchi. Kwa hivyo ni nchi ambayo tayari iko kwenye historia, isipokuwa haikuwa imetangazika. Kwa hiyo wenyeji hawaielewi. Ndio maana sasa tunaamua kutangaza kwa nguvu zote kwenye media zote tulizonazo Tanzania, TV, redio, yani nini ya jamii, mawasiliano ya kijamii, yote yale, Facebook, WhatsApp, watu waendelee kuielewa. Na hata hili tukio limerushwa huko kwenye Instagram na tuna akaunti yetu pamoja na WhatsApp, vikundi mbalimbali. Vijana wamehamasika sana na hili jambo. Tunawashukuru sana Tanzania Heritage Initiative katika kutusaidia kupromote kituo cha magofu ya kale Kunduchi. Kwa niaba ya Katibu Mkuu Maliasili na msimamizi mkuu wa taasisi ya TAWA ambaye ni kamishna, kwa kweli tunatoa shukrani ya pekee kwa taasisi hii kutuona Kunduchi kwamba tunahitaji kupewa nguvu na vijana ili iweze kutangazika, na vijana watapata raha sana, maana pale ni eneo zuri la kubembea, eneo zuri la kutalii. Kwanza una stress zako, utakuja pale na mpenzi wako, utapumzika, utakula upepo mwanana wa bahari kwa kiingilio chako cha 2000, umekuja na chakula chako au unataka uagize chakula cha asili, unaandaliwa, wewe unakula tu raha pale, upepo ule wewe haulipii, utabembea bure, utacheza kule pwani fukweni bure kwa kiingilio hicho hicho, utaenda kupiga picha, una Brighton day yako, una birthday yako, una swala lako la picha ya matukio. Kunduchi ndio penyewe tunatoa huduma hizo. Hizo ndio activity ambazo unaweza kufanya Kunduchi.
Okay, mtazamaji wa Mlimani TV, hiki ni kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi ambapo ni sehemu ya kipengele cha Jahara sehemu ya kwanza, na mtangazaji wako ni mimi Ziada Omari, na hapo nilikwambia nina wageni wawili, Nixon Mahenge na Victoria Gilalo, na mada tunayozungumzia siku hii ya leo ni wiki ya utalii duniani, na hapo unaweza kujifunza vingi. Endelea kutufuatilia na kujua kwamba nini kinaendelea. Je, mama, mmesema kwamba elimu mnatoa vipi, elimu mnayoitoa na hapo awali mwitikio wa watu, kwamba kutokana na elimu mnayoitoa mwitikio wa watu ukoje?
Kwa kweli tangu tumeanza kujitangaza kwenye vyombo vya habari, mwitiko umekuwa mkubwa, maana wengi wanakwambia nimekuona kwenye TV, nilikuwa sijui kama tuna kitu kama hicho Kunduchi. Na sasa hivi barabara ya kwenda Bagamoyo tayari kuna bango letu, na ukifika Kunduchi Beach Hotel utakuta bango letu, kila kitu inaelekeza tuko wapi. Na sasa hata kwenye Google tumeshaweka account, kwa hiyo ukiweka tu location Kunduchi unafika bila kumuuliza mtu.
Okay, kwamba taasisi yenu iliyopo Kunduchi na taasisi ya Tanzania Heritage Initiative huwa mnashirikiana vipi katika masuala ya mazima ya utalii?
Okay, taasisi ya TAWA inashirikiana na jamii zote na watu wote na wadau wote wenye nia njema ya uhifadhi Malikale pamoja na uhifadhi wa asili uliopo katika maeneo yale. Maana wadau hao wote ni wadau wa utalii. Ukianza na wale wanaotangaza, wanaoleta wageni ni wadau wetu. Kwa hata hao wanapofanya shughuli hii ya usafi wa fukwe siku hiyo, wanapotangaza kituo ni sehemu ya wadau, na sisi kazi yetu kubwa ni kufanya kazi na wadau na jamii. Maana sisi wenyewe tukijifungia hatuwezi kuwa ndani ya boksi alafu tukafanya kazi. Lazima tufanye kazi na jamii. Tunashukuru sana hiyo taasisi na tunakaribisha taasisi zingine wayakaribie Kunduchi, mlango uko wazi. Narudia tena kusema jamani, siku ya tarehe 25 watu wote wenye uwezo wa kufika Kunduchi wafike, kwa sababu kiingilio hakuna. Utaenjoy michezo yote, kutakuwa na michezo ya kamba, kutakuwa na mipira kule baharini, kutakuwa na kucheza michezo yote ya asili.
Okay, tukirudi kwako Nixon Mahenge, labda katika taasisi yenu kwa mwezi huwa mnapokea watalii wangapi wa nje na hapa ndani Tanzania?
Naam. Sisi taasisi yetu sio kampuni ya utalii. Hii ni taasisi ambayo ukisema Tanzania Heritage Initiative, maanake inasema ni mpango mkakati ya urithi Tanzania. Mipango yetu ikoje au initiative tunazotoa ndio zipoje? Ukisema initiative maanake ni kama njia, kama sio njia, yani maanake zile ni kama usaidizi wa haraka haraka. Sisi ndio tunachofanya. Lakini kama tukiendelea basi tuweza tukaona na uwezekano wa kupata kampuni, kwa sababu tukisema tupokee wageni maanake tayari ushaingia kwenye sisi tunachokitoa, tunatoa elimu. Tukija hapa tutazungumza na umma. Umma ufahamu kwamba mimi ni Mtanzania, niwe kijana, niwe bibi, niwe nani, lakini madam niko hai. Malikale yapo ya aina mbalimbali. Ndio kuambia malikale maana yake ni vitu vya zamani. Mtu anachukulia. Kwa hiyo cha zamani na kitu kama cha zamani. Lakini wanasema cha zamani ni nini? Ya kale ni dhahabu. Kwa hiyo sisi tunatoa elimu ya kutambua kwamba wewe ufahamu hiki cha zamani ni dhahabu. Uwe ni mmojawapo balozi wa kwanza wa kulinda hicho kitu. Kwa mfano tunayo magofu pale Kunduchi. Kwa hapa Dar es Salaam. Tutumie tu mfano wa Kunduchi. Tuna magofu mengine yapo Kigamboni, lakini ni magofu mengi tu ambayo yanapatikana. Je, Mtanzania ukimwambia kuhusu habari ya magofu yeye anafahamu nini? Kwa sababu anaona ni nyumba ya kawaida. Kuna uharibifu mkubwa ulifanyika maeneo ya Kilwa, ikabaki nyumba tu ya ibada, msikiti. Watu wanakuja wanachukua mawe, waenda wanajenga nyumba zao. Kwa nini? Ni kwa sababu kwanza ile uthamani, yani jamii haifahamu kuhusu uthamani wa kile kitu. Wengine wanajua, wanafanya makusudi. Lakini je, huyo ni Mtanzania tunamweka katika kundi gani? Ni kumuelimisha na kumuelewesha. Sasa na sisi taasisi yetu ipo kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma juu ya umuhimu wa kuhifadhi, kulinda na kutunza malikale tulizo nazo. Lakini pia tukisema utalii au ukisema utalii wa utamaduni, tamaduni ni nyingi. Kwa Tanzania tuna zaidi ya makabila 120. Na kutokana na sensa ya inaitwa LPO wanakisia kwamba kuna zaidi ya makabila 151 mpaka sasa. Lakini kwa taarifa tulizonazo tangu miaka wanasema ni zaidi ya 120. Sasa kwa sababu ni zaidi ya 120, maana yake kila jamii unayoiona ile ina utamaduni wake. Ule utamaduni ambao kuna tamaduni ambazo zingine unasema zimepitwa na wakati. Lazima sisi tuwe makini kujua huo utamaduni uliopo unaathiri kizazi hiki na una impact gani. Kwa hiyo tunatoa pia hamasa kwamba tamaduni zetu tuzitunze ambazo tunaziona ni tamaduni bora. Kwa hiyo tuseme mimi nimetoka mjini, ukija hapa hutaki kula na mikono ni kwa sababu ni wa vijiko. Wewe ni Mwafrika, wewe ni Mtanzania, huo utamaduni wetu lazima tuenzi.
Okay, umesema kwamba kuna uharibifu ulitokea, watu hawathamini vitu vya kale. Je, nyie kama taasisi mlifanya nini au sheria gani mlizichukua au ni kwa vipi mliwaendea wale na kuwaelimisha au waharibifu au mliwaacha tu?
Naam. Niseme kwa mfano huo mfano uliotolea ni miaka ya nyuma kidogo, na kwa sababu tunasoma vitabu mbalimbali na ripoti mbalimbali, lakini sisi kwenye concept hiyo ndio tukapata idea ya kwamba hawa hawafanyi kwa sababu wanafahamu. Kama wanafahamu hawajui undani wa hicho kitu kilichopo. Kwa hiyo tuongeze nguvu wapi? Ndio maana tukaja na Tanzania Heritage Initiative kwa ajili tukasema msingi mkubwa ni tafiti. Msingi mkubwa wa pili ni elimu. Msingi mkubwa wa tatu ni hamasa. Kwa hiyo tutatafiti, tutaangalia changamoto iko wapi, tutakupa elimu, pia tutakuhamasisha Tutakupa umuhimu wa kujua kwamba hiki tunachokwambia ukitunze faida yake ni nini. Usipopata faida wewe, magofu, let's say labda magofu haya, tukitoa elimu kwamba tutunze na tuyathamini magofu haya, mtu anakuambia mimi nafaidika nini? Lakini utapata mtoto, mtoto ataenda shule. Mimi babangu wasingekuwa na uhifadhi wa hivyo vitu, mimi nikuja kusoma archaeology. Lakini hii archaeology naisoma kwenye vitabu, naenda kupata zile detail, naenda Kunduchi kwa ajili ya kuangalia. Maanake yangeharibiwa, mimi ningekuwa nabaki tu kwenye vitabu. Lakini nikienda pale naona kwamba kitu ambacho nakisoma kumbe ndio hiki. Kwa inawezekana tusipate faida ya fedha, lakini tukapata faida ya maarifa, kama sio sisi, watoto wetu na wajukuu wetu. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kuhifadhi, kulinda na kutunza mali kale ambazo tulizonazo hapa nchini.
Okay, tukirudi kwako Victoria, kwamba siku hiyo inaadhimishiwa wapi au mnakutana wapi kwa ajili ya kuanza shughuli ya usafi, au baada ya kumaliza shughuli ya usafi mtatenga sehemu labda kukaa na kuzidi kuwaelimisha au inakuwa kuwaje?
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Siku hiyo swala la usafi litaanza asubuhi, vijana watakapofika wataelekea moja kwa moja kwenye fukwe. Baada ya hapo ndipo kutakapokuwa na burudani mbalimbali, na hapo ndio utoaji wa elimu, na wakati huo ikisindikizwa na kiburudisho cha nyama choma pori ambayo itapatikana Kunduchi. Na elimu yetu tutaitoa pale pale katika jamii yetu, kwa sababu tutakuwa na vyombo ambavyo vitatuwezesha kutoa sauti hata kule, hata kama ni kule fukweni kabisa, tutakuwa na vyombo ambavyo vitatuwezesha ambapo watu watapata taarifa hiyo, sababu ukishakuwa na spika zako watu bado watakusikia na watafurahia. Kwa hivyo elimu yetu tutaitolea katika eneo lenyewe la magofu ya kale Kunduchi.
Okay, katika kuadhimisha hiyo wiki ya utalii, nyinyi kama taasisi matarajio yenu ni yapi?
Okay, sisi kama taasisi ya TAWA, matarajio yetu baada ya tarehe hii, kwa kweli tutakuwa tunapata wageni wengi wa nje na wa ndani, kwa sababu tayari tumeshaingia kwenye historia ya dunia. Manake unapoweka kitu chochote kwenye media, tena sio siri. Kwa hiyo kila mtu sasa ataelewa na atatufuatilia katika akaunti zetu ambazo tayari zipo katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hivyo baada ya tukio hili la wiki ya utalii duniani, sisi tunataraji kupokea wageni wengi sana Kunduchi, na wageni wetu wakubwa zaidi ni wanafunzi. Maana pale ndio kituo cha kujifunza historia na akiolojia ya nchi yao.
Okay, tukirudi kwako Nixon Mahenge, nyie taasisi yenu labda haitumii mitandao ya kijamii kwamba mtazamaji aweze kukufuatilia na kujua kwamba ni vipi ataelimika, labda haja kutazama kwenye runinga, hajapata huo muda, lakini anaweza kuwa na simu yake kubwa ya mkononi na anaweza kukufuatilia, na kama ana maswali anaweza kukuuliza. Je, hiyo nyie mmejiwekea utaratibu?
Naam. Tunatumia social media platform mbalimbali. Kwa mfano, tuna account ya Instagram ambayo ni Tanzania Heritage Initiative. Ukiandika tu Tanzania Heritage Initiative utaikuta iko peke yake. Lakini pia kwa jina hilo hilo Tanzania Heritage Initiative Facebook, kwa jina hilo hilo Tanzania Heritage Initiative Twitter pamoja na YouTube. Na kwa YouTube tunaweza kuandika Tahi TV au Tahi Online. Majina yote hayo mawili utapata. Kwa hiyo baadhi ya vipindi tunavyofanya vya kutoa elimu kwa jamii tunavirusha kwenye akaunti zetu hizo ambazo nimesema. Na tunaanza kwa kituo cha Kunduchi. Lakini tunayo maeneo mengi ambayo tayari yapo na hayafahamiki. Na sisi lengo ni kuyaibua hayo maeneo na kuyatangaza ili watu wayajue. Na sisi tunachokihitaji ni kwamba jamii licha ya kutokuwa na elimu, wengine wanafanya uhalifu kwa sababu hawaoni connect, yani ile link kati ya kitu walichonacho kwenye jamii na faida. Kwa sababu gani? Ile ushirikishwaji wa wao katika faida watakazozipata kutokana na hicho kitu walichonacho ndio changamoto. Kwa hiyo sasa sisi tumekuja na program ambayo tunaita inclusive, community inclusive, kwamba jamii kitu cha kwanza ni kuhusianisha kati ya mali tunayosema tuilinde na faida yake na jamii yenyewe. Na ndio maana tukasema ukimwambia mtu tuna magofu Kunduchi, faida ya magofu haya Kunduchi ni sample. Pengine kuna maeneo mengine Mtu anayaona kama majengo, lakini akifika pale anasema, anaweza akakupa taarifa nyingine, anasema kwetu ni kijijini, lakini kuna hii, kwa sababu sio kwamba tafiti zimefanyika Tanzania nzima. Kwa hiyo unakuta mtu ukimfikisha pale, kwanza anaweza akakupa tena data nyingine ambayo tena unaweza kuifuatilia. Lakini pia ukifika pale ukamfundisha kwamba ninachokwambia wewe ukawe balozi katika 1 2 3, uhifadhi unachoambia hifadhi ni hiki. Kwa hiyo mtu huwezi ukamwambia kwa nadharia. Sasa tumefika, tunasema tufike eneo la tukio, tu celebrate pale, watu wajifunze hapo hapo, ili mtu akitoka hapo sasa akienda kuharibu, sisi tunasema kama vitabu vya dini kwamba tutakuwa tumefanyaje, tumenasa. Hiyo ni akili ya Mtanzania. Ila siamini kwamba sisi vijana kuwa chanzo cha uharibifu wa mali. Sisi ndio takiwa tuwe mabalozi na wakala wazuri kwa wazazi wetu na kwa wadogo zetu, ili hii elimu iendelee kuwepo, lakini pia usalama wa mali kale pamoja na turathi hapa nchini ziendelee kwa ajili ya kuleta mchango katika sekta ya utalii.
Okay, nikirejea katika swali la mwisho, kutokana na elimu mnayoitoa, wito gani kwa jamii? Yaani kuna elimu mnaitoa, je, mnatarajia nini kutoka kwa jamii kutokana na ile elimu mnayoitoa?
Kitu cha kwanza, tuna mategemeo mengi sana. Na mwalimu mzuri ni yule mwalimu mzuri anapenda mwanafunzi anayemfundisha muelewe. Ndio furaha ya mwalimu. Na sisi furaha yetu ni pale ambapo jamii itafahamu kitu gani tunacho na kitu gani ambacho tunakipeleka kwao, na wenyewe wakakipokea na wakifanyia kazi. Kwa hiyo tunapoona magofu yale yanaendelea kuwepo, tunapoona jamii inahamasika kufanya utalii wa ndani katika vivutio vilivyopo katika maeneo yao na maeneo mengine hapa nchini, tunapoona jamii ina feel proud, tuseme inakuwa na yani si nisemeje, niwekeje kwa Kiswahili, inajivunia uwepo wa hizo mali nchini, sisi ndo tunasema haya ndo mafanikio makubwa na ndo malengo ambayo tunayategemea. Sisi lengo letu sio faida, lengo ni kwa ajili ya maslahi ya taifa kwa ujumla. Kwa sababu hatuwezi tukata faida, faida tunapata faida ipi? Faida tulionayo sisi ni kwamba tumepata shida wakati wa kusoma kwetu. Na shida niliyokuambia, kwa mfano, sisi tumefukuzwa site kwa sababu gani? Unashinda hata kufanya kazi siku hiyo wanakuvuruga. Lakini ukija kuangalia kumbe ni issue tu ya elimu. Kwa hiyo sisi tunapoona jamii inahamasika katika hili, sisi ndio faida yetu na ndio tunachokitegemea. Naam.
Okay, mtazamaji wa Mlimani TV, kipindi kilichokuwa kinaendelea kilikuwa ni kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, kipengele cha Jahara sehemu ya kwanza. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ziada Omari, na hapa studio nilikuwa na wageni ambao ni Nixon Mahenge na Victoria Girago, na wametokea katika taasisi mbalimbali inayohusiana na utalii, na mada ambayo tulikuwa tunazungumzia kwa siku ya leo ilikuwa ni wiki ya utalii duniani ambao maadhimisho yatafanyika tarehe 25 mwezi wa 9 2021, na wao wamejikita katika kusafisha mazingira sehemu za fukwe. Natumai umeelimika na kuweza kujua nini kinaendelea katika hizo taasisi, na wameweza kueleza vingi na kutoa elimu ili taasisi yao ijulikane, maana imeanza 2019 lakini rasmi imeanza kufanya kazi 2021. Niwashukuruni sana wageni. Siku nyingine tukihitaji msisite kufika hapa Mlimani TV.
Naam.
Asante sana,
Karibuni sana.
Ndio.
nasi tunawashukuru sana Mlimani TV kwa ushirikiano. Kwanza magofu ya kale Kunduchi tunajivunia sana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Manake tunapozungumzia habari ya utafiti uliofanyika pale, madaktari wengi waliofunua mambo mengi Kunduchi wametokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa watafiti wa ndani, lakini ukiacha na watafiti wa nje. Kwa hivyo tunatoa shukrani kubwa sana, na hapa ni nyumbani. Sisi tutakuwa tunaendelea kila saa tutakapokuwa na matukio, tutakuwa tunawasiliana na nyinyi ili tuendelee kulisukuma hili jahazi.
Okay, mtazamaji wa Mlimani TV, endelea kusalia nasi. Hichi kilikuwa ni kipengele cha Jahara sehemu ya kwanza, lakini kipengele kinachofuata ni dondoo za habari, na kusihi tu endelea kuwa nasi mpaka tamati. Asante.